السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، tupo katika zawia yetu ya Busati la Ijumaa ambalo linakusanya watu mbalimbali. Alhamdulillah. Leo nitaongea kwa ufupi tu, na tulikuwa tuna kawaida katika busati hili kusoma Hayati Sahaba, kitabu cha Maulana Yusuf Kandhlawi rahmatullahi alayhi. Na niliandaa kitabu hichi kama kawaida kwa sababu zawia hii inapambwa na ahbabi wa dawa, nami ni mwanadawa, na kule ilikuwa kila usiku wa Alhamisi tukisoma Hayati Sahaba, na nilikuwa nikisoma mimi kule markazi. Lakini sasa kwa sababu leo nimerekodi vipindi vingi na leo tumekusudia muda mchache tumalize busatu tule, ili zile darsa zetu za misikiti ziendelee. Kibidi leo magharibi tuende darsa, lakini pia watu wanatoka mbali, kina Sheikh Juma Jaega, mashekhe vile vile. Sasa saa nyingine haipendezi ikawa tunachelewesha busatu. Sasa ilikuwa tuanzie mlango wa latharu fi sifati sahabati alkiram radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna bwana mmoja Dhirar bin Dhamlata al-Kinani alienda kumuuliza Sayyidina Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na habari za Sayyidina Ali karramallahu wajha. Siku moja nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Alakhi. Nikisema Alakhi wewe mwenyewe ushaelewa. Nilizungumza habari za masahaba, nikamtaja Sayyidina Ali, nikasema karramallahu wajha. Akasema, shekhe huyu bwana mashallah, dawa yake nzuri safi, lakini tatizo lake akiwataja masahaba akimfikia Sayyidina Ali anasema karramallahu wajha. Nikamwambia, kwani wewe una ugomvi na Sayyidina Ali? Kwa sababu hakubahatika kusujudia sanamu, nampa takrima kidogo. Lakini leo insha Allah, kwa kifupi, namwomba Allah nijalie leo, kwa sababu nimeacha Hayatu Sahaba, wiki ijayo tutaangalia kama ratiba sio nyingi, tutaanzia mwanzo sahaba. Lakini leo pia sihitaji ile silsila ya Khulafai Rashidina. Leo nianze na hao masahaba wanne, lakini nitamtaja mmoja tu insha Allah, alafu niwaachie na mashekhe na wao. Ratiba ikiwa fupi, sisi wenyewe tutafurahi na watizamaji wataenjoy insha Allah taala. Ala rasihim tamwanzia leo, tumwanze Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu hapa tunao Abubakari wawili, na Shekhe Bakari Sifa na Shekhe Abubakar ibn Uthman. Tuna Abubakari watatu, mwingine kule kameraman. Kwa hiyo leo tutamtaja kidogo Sayyidina Abubakar, na wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Umar, wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Uthman ibn Affan, na wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Ali. Alafu tutaingia ndani ya historia. Hawa damu zao ndio imekuwa mbolea ya dini zetu, wamefanya mihanga mikubwa sana. Imamu Abu Hanifa zama zake kulikuwa kuna ilmu al-kalam, kulikuwa kuna elimu zile za mjadala, na yeye alikuwa hadondoshi katika fatwa. Alikuwa mashallah ana hujjatu qat'i, ukija na swali lako utafikiri aliliandaa miaka 20. Kuna mtu mmoja alikuwa akimtuhumu Sayyidina Uthman ibn Affan kama yeye ni Myahudi, alikuwa akimtuhumu hivi, ukorofi tu, haijaanza leo. Sasa basi ikafikia hatua Sayyidina Uthman Abu Hanifa hakufikiria kwenda kufanya mjadala naye, alienda kumsimanga tu.
Alienda kumsimanga, akaenda Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, mashallah, nimekuja hapa na bwana mmoja anataka kuposa kwako. Kwanza ile kuja imamu tu kumposea binti yangu, na wewe una mabinti wazuri hapa, kwa hiyo kuna mtu mmoja anataka kuja kuposa hapa. Akaambia imamu, mimi sina shaka na wewe, lakini sifli lahu, hebu nipe zile sifa zake. Ambia mashallah, sifa yake ya kwanza amehifadhi Qur'an, sifa yake ya kwanza amehifadhi kitabu chake Allah. Ambia mashallah. Asema sifa yake ya pili ana pesa. Mambo ya pesa mnayajua tena. Ana pesa. Ah, shekhe mlete. Mtu ana pesa bwana, mlete. Akaambia sasa sifa ya tatu ni Myahudi, ndio sifa yake. Ambia, Imamu, tusikoseane heshima bwana. Mimi nakuamini afu unamletea Myahudi aje kuposa kwangu bwana. Ushawahi kuona imethibiti kwa wema waliopita? Ambia naam. Mbona Sayyidina Uthmani alikuwa Yahudi na alienda kuposa kwa Mtume na Mtume kampa. Yule bwana kainama. Wewe si unasema Sayyidina Uthmani ni Myahudi wewe? Likawa limemshuka. Alienda kumtetea sahaba yule. Sasa wanasema Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq afdalu khalqin ba'da al-anbiya. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu, mbona hamumtakii radhi? Ni mbora katika viumbe wa Allah baada ya mitume alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abu Bakar baada ya mitume alayhi salatu wasalam, ubora wake ni yeye. Lakini pia wa kwanza kuingia peponi baada ya mitume kuingia na pamoja ni Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Bakar imani yake ilivyokuwa kubwa, kama imani zetu sote zitakusanywa kwenye mzani mmoja ikawekwa na imani ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, basi imani yake itakuwa kubwa kuliko imani zetu sisi. Wanasema kwa imani yake kalghaith hina mawaqa'a yanfa'a, kama mvua imani yake popote itakaponyesha italeta faida. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq ni awwal man amana bihi min arrijal, ni wa mwanzo kabisa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wa kwanza. Na ukijua Abu Bakar ni Siddiq anatisha, wale ashara almubasharuna lahumul janna, wale sahaba 10 waliobashiriwa pepo huku wanatembea, basi sahaba 6 katika wale 10 wote wameingia katika Uislamu kwa da'wa ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Lakini ukijua Sayyidina Abu Bakar anatisha, nyumba yake haijawahi kupatikana munafik wala kafiri. Baba yake anaitwa Uthman kama mimi, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Uthman. Ana majina mengi Sayyidina Abu Bakar, anaitwa Abi Kuhafa au anaitwa Al-Atiqu. Anaitwa Atiqu, baadhi wanasema bisababi jamalihi, kwa sababu alikuwa handsome, alikuwa tawila alqama, alikuwa mrefu, gharat ainaihi, macho yake kama ameingia ndani, na ndevu zake akiziweka hina, mashaallah. Kwa hiyo sumia al-Atiqu bisababi jamalihi, kwa uzuri aliokuwa nao akaitwa al-Atiq. Lakini wengine wakasema mama yake alikuwa kila akizaa mtoto afa. Sasa safari hii alivyomzaa Abu Bakar ni Siddiq, akaenda naye pale katika Al-Kaaba, akaomba Mungu asema, Allahumma hadha al-Atiq, Mwenyezi Mungu huyu mkinge, muache. Na alhamdulillah akasimama khalifa. Mpaka Mayahudi walikuwa wakimuuliza Abu Bakar, bima arafta rabbaka, Hii imani we mpaka unapigiwa mfano kwa kitu gani hasa kimekupa imani mpaka umemshiba Allah kiasi hichi? Alikuwa anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, mimi nimemtambua Allah kupitia yeye, taufiki yake kanichagua, kanipendelea, na kama si yeye basi nisingemtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, Amr bin As amethibitisha ndo kipenzi cha Mtume Muhammad kuliko wote. Sahaba mmoja nafikiri katika ghazwati Muraisi imekuwa sababu ya fathi ya ushindi, yeye akaja akiwa amebeba panga lake, anamuuliza Rasulullah, man ahaqqu nnas, man ahabba nnas ilaika ya Rasulullah, katika watu unampenda nani? Akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nampenda mke wangu Aisha. Mtume anampenda sana Saida Aisha alalima alfaqiha as-siddiqa as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema tunazungumzia kwa watu wote wanaume, unampenda nani? Sio mambo ya kimahusiano. Asibasi abuha, kama ni katika hivyo basi mimi nampenda babake kisha Umar. Kwa hiyo hata Umar ni namba mbili kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Wanasema ishawahi kutokea kosa, Sayyidina Abubakar ni Siddiqi amepishana kidogo na Umar, inatokea. Umar akaenda kushtaki kwa Rasulullah. Mtume akakasirika, akasema mnamkorofisha rafiki ambaye ama nabii yauma kafara binnas, ameniamini watu wote mlini kufuru, amenipa mali yake watu wameninyima. Mpaka Sayyidina Bakari anasema kosa nimekosea mimi ya Rasulullah. Ambia hakuna, hata kama umekosea wewe. Anakaripiwa Umar jinsi alivyomshiba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwa hiyo kumpenda Sayyidina Abu Bakar ni sunna kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda, alimliwaza. Babake anaitwa Uthman, ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mamake anaitwa Ummul Khair, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe anaitwa Abu Bakrin, ni sahaba mpenzi wa Mtume Muhammad. Basi mpaka watoto zake ni masahaba wa Mtume Muhammad. Wallahi mpaka wakwe zake ni masahaba wa Mtume, mpaka watoto wake ni masahaba wa Mtume Muhammad. Nyumba yake haina munafiki wala mushiriki. Mtizame kipenzi chetu Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, katika kitabu kile Hayati Sahaba, ukifungua kitizama mle katika Suwar min Hayati Sahaba, kuna babu da'wati ila Allah, kuna mlango wa dawa. Angalia Sayyidina Ali, baba yake kafa akiwa ni mushrikun, Mtume anamlingania na akafa hali hiyo, na huyu ni ami yake Mtume Muhammad. Lakini baba yake Sayyidina Abubakar amekufa akiwa na dini kamili na mama yake na dini kamili, mpaka wajukuu zake ni masahaba. Siku Waislamu walipohamia kule Madina, ikasemekana kwamba Mayahudi washawaroga Waislamu wake zao hawatozaa watoto wa kiume. Kuna sahaba mmoja ni katika ashara al-mubashir, maana wale waliobashiriwa pepo wengine ni wakweze Sayyidina Abubakar. Kuna mtoto wake anaitwa Asma bint Abubakar. Huyu Asma, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondolewa mbio akaenda kujificha katika pango, kakimbia na Sayyidina Abubakar. Walivyoingia kwenye pango mle, Asma binti Sayyidina Abubakar ndo alikuwa anabeba chakula kwa nusuru kuwapelekea, na mtoto wake mwingine anaitwa Muhammad ibn Abi Bakrin, kakake na Asma. Huyu alikuwa anaenda kuchunga chunga pale geresha geresha kuangalia kuna hali gani inaendelea. Sasa huyu Asma aliolewa na Sayyidina Zubairi ibn al-Awwam. Mtume akawasema wanawake wa Kiislamu wote wale tende ya ajwa insha Allah watazaa. Wa mwanzo kushika mimba katika tukio hilo ni Asma bint Abubakar, akamzaa mtoto anaitwa Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair ibn al-Awwam. Alivyozaliwa mtoto yule, Mtume alipofika akambeba akasema, hadha ibnu abi, huyu ni hodari kama Zubair. Kisha Mtume akasema afanyiwe maulidi huyu, afanyiwe sherehe huyu. Kwa hiyo biausa abwabiha, kila kikokoro cha kona Sayyidina Abubakar anafiti kila pahala. Si hilo tu, siku Mtume anaumwa sana, akasema muru Ababakar an ya ummu nas, mwambieni Abubakar awasalishe Waislamu wote. Tumevamiana eh? Akasema Saida Aisha, mume wangu baba hajiwezi huyu kuswalisha. Kwa imani yake akisoma aya mbili tu, inna jahannama kanat hawezi tena kuendelea, atalia mwisho azimie hapo. Ana imani sana huyu. Mtume akamwambia aweze asiweze, sina mwingine, huyo apite. Unajua mambo ya wanawake, mume wangu wewe mbishi, hebu nisikilize mimi. Mtume akahamaki asema, antunna sawahiba Yusuf, nyinyi hamna tofauti na yule Bi Zuleikha yule alomzogoa zogoa Sayyidina Yusuf, hamna tofauti naye. Mona, karibu sheikh, karibu. Hamna tofauti naye, hamna tofauti naye. Tumefahamiana vizuri, hamna tofauti naye, kwa sababu saa nyingine mkishauriwa nyinyi mambo yenu hamshauriki, yaani ni ile kuonesha tu, anasisitiza. Lakini siku nyingine akamsikia Sayyidina Umar msikitini akiwa anasalisha khalifa, akasema nani anawasalisha Waislamu? Akasema ni Umar. Akasema ya aballahi wal muslimin wal muslimun fa aina Abu Bakar, kwani huyo Abu Bakari yuko wapi? Ndiyo maana katika masala ya khilafa alisema Abu Ubaida aminu umma, qad radhiya Rasulullah Aba Bakrin fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Wakati wanagombania ule ukhalifa, una uchaguzi, Abu Ubaida alisema jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamini na alimridhia Sayyidina Abu Bakr ni Siddiqi katika mambo mengi kabisa ya dini. Kwa nini sisi tusimridhie katika mambo ya kidunia? Na dini kwetu ni muhimu zaidi kuliko maelezo, ni muhimu zaidi kuliko maelezo. Kwa hiyo nataka kusema tu leo nimepeleka juu juu tu, lakini raha ya hayati sahaba tuwe tunasoma kama hivi, alafu tunaenda kama vile ilivyopangiliwa, kwa sababu yenyewe ile kwa wazee wa Muhanga kina Juma Jaega mnajua wenyewe. Kuna aya zetu za Muhanga zile, ukiwatajia watu wa tablighi, Abdallah bin Khuzafa hakuna asomjua, Mus'ab bin Umairi hakuna asomjua, habari zake mzito. Khabbab bin Arat na mateso yake hakuna asomjua. Wanaume hao, wanaume hao. Kwa hiyo nataka kusema hivi, hichi kipindi tulitoa isomwe hayati sahaba kwa watu wa dawa, lakini sijui imekuwaje mmekiwacha. Alhamisi iliyopita nilianza hayati sahaba katika darsa zetu. Nilianza hayati sahaba msikitini Masjid Bilali, alhamdulillah. Lakini sasa kupitia jambo hili leo nimekufungulieni mlango. Leo nimefungua mlango. Wiki ijayo Allah akipenda naweza tukamgusa na Umar al-Faruqi kidogo, alafu nkajigusa na mimi mwenyewe Uthman bin Affan kidogo. Mtu mmoja alikuwa anasema haya majina yana asili asilia yake. Haya bwana. Lakini pia tutakuja kumgusa naye kidume Sayyidina Ali karramallahu wajha, mwamba huyo tutamgusa baada ya Khulafa urashidina, alafu baadaye tutaingia kwenye masala ya khilafa yale. Siku moja tukawa tunasimulia pale chini mambo ya khilafa, basi Sayyidina Sheikh Saidi alilia kweli kweli. Mimi namsomea ayati sahaba kumwangalia mwenzangu, faidha ainahu tazrifan min alhuzni, akalia kweli kweli. Sasa mabwana, sisi ulama wanatuambia tuwaweke mbele maswahaba wa Mtume Muhammad, iwe ndo taa yetu wote. Ukimshika mmoja tu umefanikiwa. Anayetaka kuiga awaige wale waliokufa Muhammadin wa suhuba. Na hata da'wa yetu isitoke nje sana ya hayati sahaba. Hata da'wa yetu Isitoke nje sana ya kuwazungumzia sahaba, kwa sababu hawa anasema Abdullahi, anasema kaanna Allaha aradha qulubi al-ibad fakhtara qalbu Muhammadin lirisalati. Mwenyezi Mungu kana kwamba alitizama nyoyo za waja akauchagua moyo wa Mtume Muhammad, kisha akatizama tena akachagua nyoyo, akaona nyoyo za sahaba 124,000, akafanya hawa ni masahaba wake na wamemnusuru, na pale kuna mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kuwapenda ni wajibu, kwa sababu wamemridhia sana na kumsaidia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lakini kupitia wao tumeijua sisi dini, kupitia wao. Kwa hiyo tuwaenzi. Maana kuna mtu mmoja kwa kutokusoma hayati sahaba, siku moja alitajwa sijui sahaba gani, asema kwani kuna sahaba mwingine zaidi ya wale wanne? Yeye anajua masahaba ni wale wanne tu, kwa sababu hayati sahaba haisomwi. Mimi nimechukua takaza, nimezunguka misikiti ya Kiwalani. Takaza yangu ilikuwa tuzungumzie mitume 25 rasula, mitume 25, na dawa yake imefanyika. Na hii ndio ilikuwa zamani dawa ya Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi, lakini baadaye akabadilisha akaanza dawa ya masahaba. Pia takaza hii ya masahaba niliichukua, na baada ya pale nikaona wenzangu katika dawa mpo hapa katika Busatu, nikasema jamani, itakuwa ni aibu tukija isisomwe hayati sahaba. Bahati nzuri juzuu zote tatu za Maulana Ilyas za Sheikh Yusuf Kandhlawi nazo, na wenzie huko duniani wanamsifu vile alivyowakusanya masahaba maisha yao bila upungufu. Utafikiri ameichukua bahari ameingiza kwenye chungu. Kwa hiyo tushapikiwa na tushapakuliwa, kazi yetu kula na kula hatutaki, na kula hatutaki. Kwa hiyo nimesema naongea kifupi ili niwaachie na wengine. Leo mfahamuni hivyo tu, Sayyidina Abubakar ni Siddiq nimemgusa kidogo tu, lakini inshallah tutajitahidi wakati mwingine tukiwa na vitabu itapendeza zaidi. Mnampenda kidogo Sayyidina Abubakar? Mbona kama mmekuwa bored? Hatuna mawaidha mengine isipokuwa ndo hayo. Sawa eh? Sio mawaidha kila siku tu ya kuingiza pesa. Sawa eh? Kifanya hivi hasadi, fanya hivi. Mazungumzo mengine ndo hayo, na tukizungumzia kuhusiana na masahaba tutapata baraka kubwa sana inshallah taala. Inshallah pale ambapo tumesibu ni kutokamana na Allah, na pale ambapo tumeteleza ni mapungufu yetu sisi ya kibinadamu. Lakini sikuacheni hivi hivi, sikuacheni hivi hivi. La mwisho bwana, mje kwa Sheikh Othman Michael mpate tiba za hasadi. Tumefahamiana vizuri, lakini mpate visomo. Nasema kabisa, kipindi hichi cha uchaguzi si lazima ukafanya makafara na kuvunja nazi na kuwa albino. Kipindi hiki cha uchaguzi tupo hapa na kisha Sheikh Shafi, tutapiga kambi. Kwa hiyo tunataka wale watu wazito wazito. Sheikh Bakari Sifa atatupa muongozo wa dua hizo, sawa eh? Waje mawaziri, waje wabunge, tuwapige dua Sheikh, watuongoze vizuri. Hawa bila dua hawaendi, bila dua hawaendi. Kwa hiyo vile vile kipindi hichi dua muhimu sana. Kuna sehemu tulisafiri hawajatuachia, sisemi. Na tena nasema kwa upande mwingine, wote waombewe dua, lakini hasa Waislamu wenzetu, hasa Waislamu wenzetu. Nyie mkijifanya mnajua zaidi, wenzenu wanajua. Wengine wanafanya mambo kama haya kwa njia za ushirikina kweli kweli, kwa njia za shirki yanafanyika. Lakini sisi tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah mambo yatakuwa sawa na utapita. Umetoa pesa zako nyingi na umeshindwa, umepoteza. Sasa inshallah ile nafsi yako tukiisafisha ile ikawa safi, utapita bila shilingi. Watu watakuhitaji, watu watakuhitaji na utavuka. Lakini pia kituo hichi kinachukua nafasi, kituo hiki kinachukua nafasi. Inshallah Jumapili hii kitafanya dua kubwa.
Pengine inaweza ikadondosha ng'ombe kuliombea taifa vile vile. Hotuba yetu ya leo tumezungumzia amani, amani. Kwa hiyo pia vile vile tutafanya dua mahsus, tunaombea nchi kwa ujumla, uchaguzi upite salama salimini. Sisi tunataka tu upite salama, kwa sababu usipopita salama, waliyadhu billah, sisi wote tutaingia matatani. Wengine tuna vitambi kukimbia shughuli. Hapa bwana, nimeumia goti langu hili hapa, kameramani kama ataliona hili, nimeumia shekhe goti hapa, nimeumia hapa, nimechunika na hapa nimechunika. Zamani sisi wakati tulipokuwa shule ya msingi, mimi na dada yangu shule nzima tulikuwa tuna kipaji cha riadha cha kukimbia. Shule nzima si tunakimbia na tunashinda. Sasa juzi nilipofika kule kwa site yangu kule nje ya mji, basi nikamkuta mke wangu na watoto wake, kumbe tabia yao wanashindana kukimbia kwa sababu mna nafasi. Basi wakaniona mimi nimezeeka kwa sababu mvi ninazo moja moja, ninazo mvi. Basi wakaniambia basi tushindane kukimbia. Nikamwambia mnauliza muogo kibada, mi swala mimi. Basi nikashindana naye, aise nilimwacha. Fyu, nikamwambia mimi mazoezi juzi juzi tu ndo mmeacha haya mambo ya makomfu. Nikapita fyu, nikamshinda. Sasa kumbe kile kimemuuma, unanishindaje wewe? Akamuita mtoto wake mkubwa, na yule mtoto nikaa namwangalia hivi, maana tushalingana. Nikasema sasa hii shughuli kutia na aibu hapa. Wakasema kwanza tuanze kwenye mpira, hembu wewe Shurem, tuone kama unaweza ukamchenga babako. Nikasema tunacheza vizuri. Nikapita na hii bakora yangu, nikasema akinitia tobo na mnyuka kwenye mpira, nikaona hapa tunaweza tukaaibishana. Nikamwambia tuanze kukimbia kwanza. Basi tulivyoanza kukimbia bwana, sijui kwa sababu siku nyingi tumeacha, nikaonesha makeke zaidi. Huku tunakimbia, lakini ilionekana kama nitawaacha, ila yule mtoto ndo alikuwa mbishi kidogo. Akanambia utadondoka bwana, kutizama niko chini miguu juu. Basi walikuwa wamekaa mabinti na mashemeji zangu, walivyoona tu shehe kadondoka, wote wamekimbia ndani. Nasema hiyo noma hiyo. Yaani nikaa najiuliza mbona mmedondoka kizembe namna hii? Haya kukimbia kwenye ndo huku, haya nchi ichafuke leo hii, si mtatutia mtihani saa hizi? Mambo ya kuumwa na tungwa tunayaweza haya. Sheikh Shafi, waje tuwapige dua bwana. Tuwapige dua. Dua zimelala hapa. Dua zimelala. Kwa hiyo watu waje tuwasomee dua, na sisi binafsi tutafanya dua kwa ajili ya nchi inshallah, bila kutumwa na yoyote, bila kutumwa na yoyote, ili amani ipatikane. Na usishangae wiki hii darsa zikawa amani, amani, amani kwenda mbele. Sasa ili kupata amani, hebu tumsikilize kari mmoja, imamu wa Madina. Hebu tumsikilize imamu wa Madina, tutamuita tu hapa, atakuja. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Au nchagulieni tumuite imamu wa Madina, imamu wa Maka?
Hudhaifa, Sheikh Hudhaifa, Hudhaifa.
Hudhaifa. Si unaona mambo haya? Mtamuona Hudhaifa anatoka Madina anakuja hapa, kisha baada ya hapo Sheikh Shafii atatia taaliki yake. Karibu Sheikh. Karibu sana. Kameramani jiongeze. Huyu hapa Sheikh. Basi usipate tabu. Usipate tabu. Sheikh njoo hapa. Haya basi inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hapo vipi?
Hussein. Hussein. Hussein.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat wa adhnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbik, innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalib ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Sadaqallahu al-azim.
Mashaallah, mashaallah.
Kuna mwingine?
Sheikh Uthman, Habibi, atupe sayansi kidogo ndani ya Qur'an kidogo.
Ngoja mlete mwingine kidogo.
Alete mwingine kwanza. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul fasiqun. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim.
La ilaha,
Sadaqallahu al-azim.
Mashaallah.
la ilaha illa Allah.
Istafidna faidatin tama.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri mayamin. Fajaza Allahu anna ma tujza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu yetu hapa katika imani, shekhe wetu Sheikh Uthman Ibn Michael, tunamuunga mkono kwenye jambo la kheri ambalo analolifanya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man dalla ala khairin kafailihi, anayewajulisha watu kufanya kheri basi yeye ni sawasawa na mtu aliyeifanya ile kheri. Sasa kwa sababu anatukumbusha, anatuongoza katika jambo la kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo Qur'ani imetutaka tufanye hivyo, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kwa hiyo anatuongoza katika kuwakumbuka hayatu sahaba, kama darsa ambayo imemalizika hapa, jambo muhimu sana, jambo muhimu ambalo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametuasa tuige mfano wa wale maswahaba zake. Lakini kuwaiga maswahaba maana yake ndio kupata, ndio dalili ya kuwa na imani na kufikiria kilele chake ambacho ni uchamungu. Sasa katika hili lazima tumuunge mkono Sheikh Uthman. Hasadi sio kitu kizuri na ni mmoja kati ya maradhi makubwa hasadi. Sasa tusimfanyie hasadi kwenye jambo la kheri, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakuna hasadi isipokuwa katika maeneo mawili. Na hii hasadi wanasheria wanaeleza kwamba Mtume hakukusudia hasadi ile ambayo imekatazwa. Hapa amekusudia ni jambo la ushindani, mnashindana katika kheri, kama vile mnafanya musabaka kwenye kuyaendea mambo ya kheri, kama Allah mwenyewe anavyosema wa fi dhalika, kawataja kwamba duniani wema wako wengi. Kama hapa tulipo sisi tuko wengi wema, lakini mema nayo yako mengi. Sasa kwa sababu wema ni wengi na mema nayo ni mengi, Mwenyezi Mungu akasema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, washindane watu wale wanaopenda kushindana kwenye kufanya ile kheri. Sasa sisi tushindane naye Sheikh Othman kwa yale anayotuelekeza sisi tuyafanye, tusishindane naye kwa lengo la kumpinga kwamba hapana, hapana. Hapa tutakuwa tumetoka katika mafundisho ya dini ambayo Allah tabaraka wa taala anatuambia wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anatukusanya watu katika mudhakara mara zote. Mimi nimejaliwa, hii ni mara ya pili nafika, lakini na wako wenzangu ambao mara nyingi hawakosi, lakini napata istifada kutoka kwao. Na shekhe, nikwambie tu, hata nisipofika hapa, kama kuna mdau wako anayefuatilia sana darsa hizi kupitia YouTube, mimi mmoja wapo nafuatilia sana shekhe, na walillahi alhamdu, wakati nakuja Sheikh Said alikuwa bado hajaniambia kwamba tutapitia au nikaweka bando langu kabisa kwamba nifuatilie darsa yake ya leo itakuwaje. Bando ninalo alhamdulillah. Ndugu zangu, kwa muda huu niseme tu kwamba kwa sababu ametaja habari ya kuwafuata maswahaba, na ni kweli sisi tuna kila sababu ya kuwafuata kwa sababu wenzetu waliyasoma mengi. Sisi tukiwasoma wao itakuwa ni sababu ya kunufaika na yale mengi ambayo wao walikuwa nayo kwa yale machache ambayo sisi tutakayoyapata kwao. Moja kati ya hayo, katika surati Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Ni surati Mu'minuna aya nambari 17. Allah anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi, kwa yakini tumeumba juu yenu taraiki saba. Taraiki ni tofauti na tibaka. Tibaka ni mbingu ambazo Allah anasema alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaka, kaumba juu yenu mbingu saba kwa tabaka tabaka. Lakini hapa anasema alladhi khalaqa fawqakum sab'a taraiki, yeye ndiye ambaye kaumba juu yenu taraiki saba. Taraiki ni atmospheres. Yani Allah kwa mapenzi yake ametuwekea atmospheres ziko saba kwa manufaa yetu sisi. Allah ameweka mambo kwa manufaa yetu. Lengo ni nini?
Tumjue, tukishamjua tumwabudu. Tutamwabudu vipi? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume tutamjuaje? Lazima tuwajue maswahaba ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana shekhe akasema ni kuna haja ya kujua hayatu sahaba, kwa sababu ukijua maisha maswahaba umejua maisha ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Allah aliposema tumeumba juu yenu atmosphere saba, ya kwanza kutoka hapa tulipokaa chini kwenda juu umbali wa maili 50 utakutana na atmosphere ya kwanza inaitwa troposphere. Hapa troposphere ndiko kwenye uzao ambako hewa zote huwa zinazalishwa hapo. Hewa kumbuka, hazitoki mbinguni zikashuka. Hewa zinaanzia hapo kati tu hapo. Na asilimia hewa zote ziko asilimia 99.999. Ukizigawa utapata asilimia 78 ya hewa zote ni oxygen, ambayo wengi wetu wanatumia oxygen, lakini badala yake wanaenda kwenye shirki. Sheikh anasema msiende huko, kwa kuwa mwanadamu ni muhitaji, basi tuje hapa kwa shekhe, njooni kwa shekhe, shekhe awaombee dua. Na taban sisi ni mashuhuda, wako wangapi? Sio tu wa Tanzania, sio tu wa Afrika, sio tu East Africa, wako wangapi wanaotoka mataifa, sio tu Arabuni, mpaka huko Ulaya wanakuja kwa shekhe na wanafanikiwa.
Hakika Sheikh.
Tena kupitia wao wenyewe wanajisema, sio shekhe aseme, wao wenyewe. Taarifa tunazipata huko mitandaoni tu, bwana mimi nilienda kwa shekhe bwana, kuna kadha wa kadha, alhamdulillah mambo yangu yamekuwa. Tunaona aibu gani kuambia jamani, njooni kwa shekhe muombe dua. Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa na tabia rahmatullahi alayhi, alikuwa akiwaombea watu dua. Mpaka kijana mmoja siku moja akaja akagonga mlango, akamwambia muombee mama yangu ana maradhi ya muda mrefu. Imamu Ahmad akamtania yule kijana akamwambia Ahmad ibn Hanbal, kila mtu anakufuata wewe muombee dua, wewe utaombewa na nani? Yule kijana akaona kwamba labda kakataliwa. Anaondoka, Imamu Ahmad akanyanyua mikono. Yuko mtu mmoja pale, kijana akamkimbilia yule bwana, akamwambia bwana rudi, nimeona imamu kanyanyua mikono, huenda akawa anamuombea mzazi wako dua. Kweli kijana aliporudi akakuta Imamu Ahmad ibn Hanbal anamuombea dua mzazi wake. Alipomaliza ile dua, kijana yule karudi kwa mama yake, mlango umefungwa kwa ndani na yeye aliufunga kwa nje. Sasa kafungua huku nje, akijaribu kusukuma huku, kagonga mlango. Mama yake kanyanyuka kitandani, kaja kafungua, wakati alikuwa si wa kunyanyuka kitandani. Dua shekhe, dua inasafiri kuliko hata vocha. Saa zingine mtandao unasumbua. CRDB leo unaambiwa bwana, siku ya pili ya tatu mtandao kidogo unasumbua. Dua haina network. Walillahi alhamdu. Tumesema asilimia 78 ya hewa zote ni oxygen. Asilimia 21 ya hizo hewa ni nitrogen. Asilimia 0.3 ni carbon dioxide na asilimia 0.07 ni hewa zingine zilizobaki. Hizi zinazalishwa hapo juu, zinashushwa hapa chini, na sisi ndio wanufaikaji. Hewa ni kiumbe ambacho Allah kakiumba. Tunamshukuru vipi? Katuletea mtume kutufundisha namna ya kumshukuru. Tutamjuaje mtume? Kawafundisha maswahaba tuishi katika hayatu sahaba. Hatutoki nje ya hii mada shekhi. Darsa inakuwa ni moja tu, tutachangia kwenye hiyo hiyo tu. Lakini atmosphere ya pili baada ya troposphere inakuja stratosphere ambayo iko juu ya troposphere. Hii stratosphere pale nitrogen imeongezeka kidogo, kiasi kwamba katika hali ya kawaida sisi kukaa pale hewa ile inakuwa ni mzito kwetu, lakini tunanufaika nayo kwa sababu wanaosafiri kwenda Umra, Hija, wanaoenda Dubai, China, wapi kutuletea bidhaa mbalimbali, wanapita na ndege kwenye anga hiyo ya stratosphere, kwa sababu ni anga ambayo inapitisha ndege. Juu ya stratosphere kuna anga hewa nyingine inayoitwa ionosphere. Ionosphere kuna mambo mawili, kuna mfumo wa mawasiliano communications, na kuna mfumo wa umeme. Sasa kwenye mfumo wa mawasiliano Allah ameweka dubwana lake kule. Wanadamu wametengeneza masatellite wakayarusha huko, lakini satellite haifanyi kazi kama lile dubwana aliloliweka Allah kwenye ionosphere, kama lile halipo, satellite haifanyi kazi.
Kwa hiyo kama hakuna ionosphere, maana yake hakuna mawasiliano ya simu, radio call, hakuna kupata matangazo ya TV, huwezi kupata matangazo ya redio. Yaani kiufupi hakuna mawasiliano ya aina yoyote. Sasa Allah kaweka dubwana mbali kabisa huko, lakini kwa manufaa ya mtu ambaye yuko hapa. Mimi na yeye tunawasiliana kwa simu, tunapata matangazo ya TV. Neema hii alhamdulillah, darsa hii wako watu wanaipata, wapo hapa, wengine wako Ulaya kabisa huko wanapata darsa hizo. Lakini mfumo mwingine ni mfumo wa umeme. Radi inatokea hapo. Radi haitoki mbinguni, inatoka hapo kwenye ionosphere. Lakini juu yake ionosphere kuna angahewa nyingine ya nne inaitwa thermosphere. Thermosphere ni angahewa ambayo ina unyevunyevu, na hii Allah ameiweka kwa malengo maalum, kwa sababu juu ya thermosphere kuna ozone layer. Ozone layer ndiko kunakotokea vimondo usiku. Unaweza kuona nyota zimewaka huko, hapo zimekuja zimezimika. Zinatoka ozone layer zinakuja kuzimikia pale thermosphere. Malaikatur Rahman wanachukua vile vimondo wanaenda kuvipiga baharini au maporini huko ambako watu hawaishi, ili kuepusha athari na maafa kwa watu. Allah anatunusuru, Allah anatupenda. Je, sisi tuko tayari kumfuata Allah kupitia mafundisho ya Mtume, kupitia mapokezi ya sunna hizo walizopokea maswahaba ridwanullahi alaihim? Na ndio maana ya Sheikh Uthman akasema kuna haja ya kusoma hayatu sahaba. Uislamu juu ya ozone layer kuna angahewa nyingine inaitwa atmosphere, na juu yake kuna oxosphere. Hizi ziko saba ambazo Allah mwenyewe akajisifu akasema, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi wama kunna anil khalqi ghafilin, tumeumba juu yenu taraiki saba, atmosphere saba, na hatukughafirika, hatukufanya kazi ambayo haina tija. Lakini la mwisho tu nimalize, Sheikh Uthman, kwamba kuita watu kwenye kuomba dua, hili jambo sio bidaa, ni jambo lipo. Hoja inaweza kuwa tu kwamba je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanaenda kwa maswahaba kuenda kuomba dua? Inawezekana wasiende, lakini kuto kuenda haileti tafsiri, haileti hukumu ya kwamba haifai, kwa sababu yako mambo mengi ambayo wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hayakuwepo, lakini leo yapo. Yako mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanya, sisi hatuwezi kufanya vile. Kwa mfano, tunatambua wote katika taarikhi, alipotoka Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, kitu cha kwanza alifanyaje? Binaul masjid, alijenga msikiti. Lakini ule msikiti juu aliezeka makuti ya mitende. Taban huku kwetu mitende hakuna, lakini mtende ni mti ambao unafanana na mnazi, mchikichi, bwana, mnazi pori, ni jamii moja hiyo. Hivi kweli hapa Dar es Salaam tujenge msikiti katikati ya mji alafu tuchukue makuti tuwezeke? Tukifuata ile sunna ya kuwezeka msikiti wa Mtume uliezekwa na makuti, ndio tuifuate sunna ile? Jawabu inakuja hapana. Mtume hakuwezeka bati, lakini hakuna ubaya kwenye kuwezeka bati. Ikiwezekana hata vigae wezeka, ikiwezekana hata zege weka. Zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunatambua kwamba hakukuwa na kitabu kinaitwa Mashafu. Walillahi alhamdu. Maswahaba wanaondoka, Uthman, Umar, wale walikusanya kuandika pamoja tukie kitabu, lakini kwa irabu ile ile ambayo haina kwa hati ile ile, lakini hakuna irabu, hakuna fatha, hakuna kasra, hakuna dhamma, hakuna sukun. Kwa mpaka wale maswahaba wanakufa wale. Maana yake hakuna kitabu kinaitwa msahafu duniani. Baada ya wale walikuja wanawachuoni, tena ni matabiina tuko. Wengine wanasema alikuwa tabiina, alikuwa ni tabiina, ndio akaweka ile irabu fatha, akaweka kasra, akaweka dhamma, akaweka sukun, vitu ambavyo leo madrasani tunakosomesha kwenye madrasa, cha kwanza mtoto tunamfundisha hizo. Lakini yule shekhe alipokufa akaja mwanafunzi wake, yeye akaongezea vitu vingine, ile mada tabiia, jaizul mufasil, nini.
Zile hurufu al-kalkala au kalkalatul kubra kaziweka yeye kwamba zile jim si uzigonge, si dali si ugonge, si kafu ugonge, be ugonge. Unaona bwana? Lakini pia akaweka ahkamil Qur'ani, zile hukumu nne za idhar iwe na harfu sita akazipangilia. Idgham iwe na harfu sita, idgham bi ghunna iwe na harfu nne, bi ghairi ghunna iwe na harfu mbili, iqlabu iwe na harfu moja, ikhfa iwe na harfu 15. Kaziweka yeye, ambazo sote tukisoma hakuna mtu anayemnyoshea mwenzake vidole kwamba hukumu hizi fani hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziacha. Hapana.
Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam. Kwa hizi fani zimezuka baada ya Mtume sasa, lakini kwa maslahi ya dini, elimu ya mustalah alhadithi na vitu vingine, kwa sababu kwenye hadithi kusingekuwa na fani ya mustalah alhadithi ingekuwa kuna shida. Leo hadithi ukisoma kuna matabaka ya hadithi zaidi ya 6. Kuna hadithi zinaitwa ahadi, kuna hadithi zinaitwa sahihu lidhatihi, kuna hadithi mutawatiru kundi la kwanza, kuna hadithi ahadi kundi la pili, kuna hadithi sahihu lidhatihi kundi la tatu, sahihu lighairihi kundi la nne, hasanu lidhatihi kundi la tano, hasanu lighairihi kundi la sita, maudhu, mauqufu, mursala, hadithu alqudus, hadithu marfu, hadithu sharif, yako matabaka zaidi ya 13. Unajuaje kwamba hadithi hii ndio maneno ya Mtume? Maana yake lazima usome kwenye fani ya mustalah alhadith. Kwa ni fani imezuka, lakini ina manufaa makubwa kwenye dini. Na hili jambo ndugu zangu la kuombewa dua ni jambo ambalo wanawazuoni wamelieleza kwamba ikiwa mmebaini mmoja wenu ni mtu ambaye anatawasal sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ubaya mkamfuata akawaombea dua. Na sisi tunaamini Sheikh Uthman mashallah, kwa sababu ya mizunguko yake ya kibinadamu ni baina yeye na Mola wake, lakini sisi tunavyomshuhudia ni kwamba tunamshuhudia mtu wa kheri. Asubuhi ametoka hapa kwenye mazingira yake ya kheri, ameenda msikitini, jambo la kheri. Ameenda kuwakumbusha watu jambo la kheri. Amerudi msikitini, hajaenda kwenye anasa, amerudi hapa bado anawakumbusha watu jambo la kheri. Tumekaa kwenye kikao hiki, jambo la kheri. Maisha yake ndio hivi mpaka jua linazama. Laalla usiku ni mtu wa kusimama usiku, anafanya ibada zake, analeta adhikari zake, anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kwa nini basi mtu huyo na sisi tusione iko haja kwenye majambo yetu tumwambie shekhe tuombe dua? Shekhe anasema usikatishwe tamaa. Waswahili wanasema kushambuliwa sio hoja. Siku zote udi ule kadiri ya unavyowaka ndivyo unavyoweza kutoa harufu nzuri. Kwa hiyo kuwaka kwa udi ndio harufu nzuri inapatikana, na kusemwa kwako maana yake ndio manufaa ya watu yanapatikana, kwa sababu kadiri ya mtu atakavyokugusa watu wengine wanataka kujua, kwani huyu shekhe yupoje? Shekhe yupoje? Mimi mwenyewe binafsi mara ya kwanza naanza kukufuatilia baada ya kueleza kisa cha yule binti na mama yake kwa yule mume wake. Sasa ikawa kuna vijembe unarushiwa, mbona kila unapopita taarifa ni hiyo? Kwani ngoja nimsikilize kwanza. Na mimi sasa nikaanza kufuatilia. Lakini mbona hakuna shida? Kwani hapa tatizo liko wapi? Lakini kulikuwa na haja gani wewe ukiona kwamba mwenzangu hapa labda kuna jambo alikuwa sawa, kwa nini niende mtandaoni? Sinaweza kumpata, kwa nini nisimfikie? Nikamwambia shekhe hapo bwana alitakiwa ufanye hivi, si ndio dini ilivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni waombe Waislamu wenzangu mnaonifuatilia darsa hii kwa muda huu, ndugu zangu mlioko hapa, nanyi ambao mko maeneo mbalimbali mnafuatilia darsa hii kupitia mitandao, tuje kwa Sheikh Othman Michael kwa ajili ya kupata dua na dawa, kwa sababu maradhi yapo, na Mtume za sallama hili kalieleza, tadau ibadallah, jitibieni enyi waja wa Allah, fa inna Allah ta'ala, kwani Allah mtukufu, lam yadha daan illa wadaa lahu dawa, hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea na tiba yake. Na katika hili kwa kumuungia mkono tu nimalize, yako maradhi unatumia dawa, Na dua. Kwa mfano, mwanamama mjamzito, tarehe ya makadirio ya hospitali imefika, lakini ile tarehe baada ya kufika kaenda hospitali, uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Huyu mtu anahitaji apate vitu viwili, apate majani ya mnyonyo na dua. Sasa hili dua silielezi, mfuate Sheikh Uthman hapo. Majani ya mnyonyo yale mateke ambayo hayajakomaa vizuri, chuma kiasi cha fungu moja la majani ya mnyonyo yale mateke, fungu moja kama fungu moja la tembele au mchicha. Weka maji ujazo wa lita 1, chemsha yale maji pamoja na yale majani, yatoke kwenye ujazo wa lita 1 yafike kwenye robo lita. Ile robo lita ipua, weka kwenye kikombe ujazo wa nusu kikombe cha chai, vile vidogo vile, nusu kikombe cha chai. Hapa sasa njoo kwa Sheikh Uthman akufanyie dua. Yale maji yakiwa ya vuguvugu, yasiyo ya moto, yasiyo ya baridi, yawe awanu baina dhalika. Baada ya hapo, mpe huyo mwanamama mjamzito anywe yote mara moja. Mwachie dakika 20 mpaka nusu saa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Atajifungua salama salmin bila operation. Lakini jambo la pili, kuna watu huko vijijini huko, mikoani huko, wana changamoto mbalimbali. Wako watu wana changamoto za nyoka. Kuna nyoka anaitwa koboko, sumu yake ni kali sana. Wengine wanamuita black mamba. Huyu nyoka sumu yake ni kali mno. Lakini yuko mjusi ambaye ana sumu kali sana. Yule mjusi mwenye rangi kichwani, wengine wanamuita gongole, anakuwa na rangi, anakuwa mashallah, hiyo la kisambaa hicho, mashallah. Anakuwa na rangi tofauti kulingana na mazingira anayoishi. Yule anakuwa na sumu sana. Sasa ukigongwa na nyoka au yule mjusi, chukua majani ya muhogo kwa maana ya kisamvu, kitwange kile vizuri, kamua maji yake, usiweke maji ya kawaida, maji ya kisamvu yenyewe, weka ujazo wa nusu kikombe cha chai. Alafu pia kuna dua maalum. Dua gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael, atakufanyia dua. Kunywa yale maji yote mara moja, alafu kaa dakika 4 mpaka dakika 5, kwa taufiki yake Allah, sumu yote utaitapika.
Allah.
Uhitaji sindano, uhitaji kidonge. Lakini jambo lingine la mwisho nimalizie, uko mti unaitwa mgaragaza paka. Huu unajiotea tu pembezoni mwa majumba, uko mwingi sana. Mgaragaza paka unaitwa mgaragaza paka kwa sababu ukiung'oa hivi ukauweka hapo, kama una paka kama walivyo paka hapo nje hapo, yaani yule paka mwenyewe utafurahi na roho yako jinsi atakavyo ng'ang'ania yule, anautafuna anautafuna, kwa sababu moja kati ya viumbe ambao nguvu zao kiume kidogo kwao ni changamoto kubwa ni paka. Paka anaweza kadandia kwenye jike, pakapita madakika mengi hajafanikisha jambo.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Sasa ili kufanikisha yale majambo, ufanye homework mara moja tu, uingie uwanjani ukacheze dabi yako vizuri, basi pata mizizi ya mgaragaza paka, unachemsha ile ya leo. Ukichemsha unakunywa glasi moja leo, unaimwaga. Kesho unajingoa mingine, unachemsha, unakunywa glasi moja, unamwaga. Kesho kutwa mingine, kesho kutwa yake nyingine, maana yake glasi 4 kwa siku 4 tofauti. Lakini kila siku moja kabla ya kunywa lazima yale maji yafanyiwe kisomo maalum. Kisomo gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael. Lakini kama una mke mmoja, mimi sikushauri kufanyaje kunywa mgaragaza paka, utaleta shida. Baada ya kusema haya, Sheikh Uthman, naomba niseme wa ila huna akif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Othman, naomba taaliki.
Naam, huyo mjusi huyo ana tabia moja mbaya, na kwa sababu safari hii tukisafiri na Sheikh Shafii itabidi tukamuoneshe live. Kule kwetu Tanga kuna habari kubwa sana Sheikh, nyingi sana. Miongoni mwa habari, huyo mjusi yupo kule. Huyo mjusi kuna maneno ya Kisambaa ukimwambia piga kichwa kwenye jiwe, hebu sema mzee Isa, ananyanyuka hivi anapiga kichwa kwenye jiwe pa. Sasa akishapiga Itakiwa ushindane naye, kila mtu akawahi maji. Akiyawahi yeye maji, we unakufa. Ukiyawahi yeye, yeye anapotea. Kama unabisha, twende tukakuoneshe huyo mnyama. Na ule mgaragaza paka aloutaja shekhe, sasa hivi kwa kule Tanga jina umenitoka, lakini ni ule ambao mtoto kama alobemendwa akiogeshewa au ana mapele anakuwa unaitwa mti gani ule? Wenge. Wenge. Ehe. Habari zake nzito. Lakini kama alivyosema shekhe, ukitaka dua yake mimi nasema sio Sheikh Othman Maiko peke yake, na Sheikh Shafii. Na Sheikh Shafii. Nakwambia hatari. Shekhe wiki ijayo aletwe bwana. Wiki ijayo shekhe aletwe. Tumefurahi sana. Sasa hapa kwanza mambo yote yako super. Kwanza msosi wa hatari ushakuwa tayari. Lakini msikitini kule tumezungumzia umuhimu wa amani. Na Sheikh Shafii kaisikia vizuri mada ile, umuhimu wa amani. Pale ilitakiwa taaliki yake pale. Lakini pia hapa tumezungumzia pia kidogo hayati sahaba. Tumemsimulia Sayyidina Abubakar as-Siddiq, naye amesikia vile vile taaliki yake kama itakuwa ina umuhimu. Lakini pia jambo la tatu tumezungumzia tiba kuanzia kule chini, kuanzia kule chini tumeizungumzia tiba kule. Hizo zote ni bahari zake hizo. Lakini pia mgeni kaja kasoma, hilo nalo linahitajika taaliki. Lakini pia namchokoza tu, kumetajwa mambo ya mutawatir katika hadithi. Shekhe wetu Shekhe Bakari Sifa, tutamuomba mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, katusomesha mambo mengi. Mimi binafsi tari zote kanisomesha yeye na bado sijamaliza. Nai kanisomesha yeye lakini bado sijamaliza. Lakini kaswida. Kwa hiyo tutamuomba angaa kaswida moja na neno lake la hekima, lakini pia mwisho tupate dua yake, lakini tutapata salamu ya Sheikh Rajab. Sasa kwa sababu yeye ndio shekhe letu, tutamfanya mwisho ili tupate baraka yake. Lakini Sheikh Shafii, wewe hapa ni kwako, uko huru. Ukiamua kutuchinjia baharini usitie taaliki ukasema mengine, tutapokea. Ukiamua kudonyoa donyoa, basi pia tutasikiliza. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, mniambie makameramani, Sheikh Shafii akayapo hapo au nimpishe? Nimpishe. Haya, karibu Sheikh. Karibu Sheikh Rajab. Karibu sana. Karibu Sheikh Mingi. Karibu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awalan, Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri ikhwa ambao kwamba wametupa hapa maalumati mingi. Sheikh Uthman kuanzia msikitini, Allah ibarik fi. Ndugu yetu hapa pia ametupa maalumati mingi, Allah ibarik fi. Taban Maulana, mimi nitatia taaliki nafikiri katika vitu kama vile vitatu. Bidayatan uligusa nukta ya kwamba kuna bwana alifanya i'tirad aliposema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, na pia mimi mwenyewe nishawahi kutumiwa darsa moja ya bwana mmoja katika mashekhe wa kitarika pia maarufu, moja katika mashekhe zetu wa kitarika maarufu hapa Dar es Salaam. Pia Alifanya itiradhi hiyo katika moja ya durusi zake ya kwamba bwana, haifai kusema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa nini maswahaba wengine waseme radhiallahu anhu, yeye peke yake karramallahu wajhahu? Yani yeye kama mnampambanua na masahaba wengine, kana kwamba nafasi yake ni tofauti na masahaba wengine. Taban hatupo katika kuzungumza nafasi ya Sayyidina Ali na nafasi za masahaba, lakini tupo katika kuzungumza hii nukta. Najua unaposema radhiallahu anhu na karramallahu wajhahu, kuna baadhi ya watu haya maneno yanakuwa yanawachanganya. Yani radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amemridhia, ndio inavyofasirika hivyo Kiswahili. Radhia, ameridhia, ni fi'lu madhi. Karrama Allahu wajhahu inafasirika kwamba Mwenyezi Mungu ameutukuza uso wake. Hivi ndio inafasirika kilugha, kimatini. Sasa tunakuja katika maani sasa. Ili tuweze kuelewa maana yake lazima turudi katika nini? Katika balagha, katika ilmu al-maani. Hii wanaita wenyewe ni khabar. Yani unatolea habari ya kwamba huyu mtu ameridhiwa, huyu mtu amechukuza uso wake. Lakini je, hii ni khabar imekusudiwa khabar au ni khabar urida bihi al-insha? Na hii mifano katika Al-Qur'an al-Karim iko mingi sana, sitaki kuingia huko tarifusha muda. Lakini hii katika balagha wanasema ni khabarun urida bihi al-insha, ni khabar lakini makusudio yake ni kuanzisha maneno sasa hivi. Maana yake ukisema radhiallahu anhu unamwombea Mwenyezi Mungu amridhie. Unavyosema karramallahu wajhahu, maana yake unamwombea Mwenyezi Mungu autukuze uso wake, yani ni dua. Kwa hivyo kwa maana hiyo unapokuja kisomi radhiallahu anhu na karramallahu wajhahu huwa haina nini? Huwa haina tofauti, zote ni kumtakia radhi, kumtakia dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyo sahaba. Hii taaliki ya kwanza. Lakini taaliki ya pili katika masaili ya dua, sisi na bado tupo katika mfunguo 6 mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatia taaliki fupi katika Burdatul Madih. Nafikiri sote tunafahamu fawaid kubwa ambazo kwamba zinapatikana katika Burdatul Madih. Ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ya kimaajabu kabisa. Sasa Burda tushai kuizungumza katika halakati zilizopita, lakini kuna kitu kimoja muhimu sana. Moja katika ulama wakubwa wa irfan tasawuf, mtu ambaye kwamba tasawuf hii pia ina maqamat. Mtu akifikia katika almaqamatul ulya anaitwa alarifu billah, au ni wale ambao kwamba waliofikia katika maqamat alulya, watu ambao kwamba dhahiri yao unawakuta wako na wewe hivi kimwili, lakini arwahi zao zipo katika alalamul ulwi. Hao wanaitwa urafa. Na sisi tunataka mtu awe arif, an yakuna arifan billah. Kaifa takunu arifan billah? Kuna baadhi ya watu wanaelewa mafuhumi hii vibaya katika tasawuf, ya kwamba mtu awe arif billah, awe sufi hakiki ni an yanzawiya an alamihi, ya kwamba ajitenge na ulimwengu wake. La, antakuna maa alalam, uwe na ulimwengu wako, uwe na jamii zako katika tijara, katika ijtimaa, katika kila kitu, lakini katika hizi nyanja zote uwe kimwili tu, lakini kiroho antakuna maa rabbika jalla wa ala. Hadha huwa alarifu alladhi nuriduhu. Amma an takuna arifan wa an takuna sufiyan madhhariyan, kidhahiri hivyo unaonekana ni sufi, walakin fi dakhilika ni talibu dunia mkubwa, tatakafafu nnas, nazunguka zunguka kutembeza vibakuli. Hadha la nuriduhu. Sufi wa kisawasawa ni yule sufi ambaye kwamba ametengana na ulimwengu wake kiroho, lakini mwili uko nao. Sasa mmoja katika urafa al-Imamu al-Farnawi alikuja akapata matatizo makubwa, akawa akimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Burda, akisoma sana Burda, lakini yale mambo yakawa yakachukua muda, yakakawia kidogo. Akaenda akamweleza mmoja katika urafa, katika ahlu tasawuf, kibaru ahli tasawuf, kamweleza akamwambia Burda ina siri yake, ina password yake. Unajua kila kitu kinakuwa kina siri, kila kitu. Kamwambia Burda hata tantafia biha, Ina password yake. Kaambia nini? Kasema ulamai wanaeleza kwamba Alimamu al-Busiri ule siku ambao kwamba alichunga ile burda, alipofikia pale ubeti unaosema famablaghu alilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Sasa yeye aliishia kwenye misrai ya kwanza katika mambo ya arudhi tena. Beti lazima inakuwa ina misrai mbili. Hii ya kwanza inaitwa sadrul baiti, hii ya pili inaitwa ajuzul baiti. Taban mambo ya arudhi haya. Basi alipofika katika misrai hii ya kwanza, famablaghu alilmi fihi annahu basharun, wanasema basi hapo ile kariha yake ya ushairi ikatulia, akawa hawezi kuendelea, kwa sababu unajua unapozungumza ushairi, mbali na kusoma arudhi, kuna mambo ya atifia, hisia zaidi. Na hata nilipokuwa nikisoma kule Malindi, nilikuwa nikisoma arudhi, nikaja nikatunga kasida moja nikampelekea Said Ahmad Badawi, mzee wetu mwenye baba, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, mufti wetu wa Kenya. Basi nilipopelekea ile kasida nikamwambia Maulana, mbona wewe ni mwepesi sana katika kutunga? Mimi nimesoma arudhi sasa hivi, nishasoma Mizanu Dhahabi, kuna kitabu nyingine alikuwa akinisomesha pale, lakini bado ni mzito nikitunga, nachukua muda sana. Akasema ushairi mbali na kuwa usome kanuni, unategemea zaidi hisia zaidi ya zile kanuni. Sasa mimi binafsi sijasoma kanuni za shairi, lakini atunga mashairi ya ajabu. Ile ana maulidi yake ameandika Maulidul Badawi, ile maulidi nzima ameandika, ile aliandika safari kutoka Mombasa mpaka Dar es Salaam. Ndo aliandika ile maulidi akiwa njiani kutoka Mombasa Dar es Salaam, na anasema sijabadilisha neno hata moja nilipokuja kupitia. Basi alipoenda kwa ile mwanazuoni Alhasil Alimamu Alfarnawi akaambiwa kwamba burda kila baada ya beti moja tekana usome ile Maulaya salli wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, kwa sababu wanasema kwamba alipofika pale famablaghul ilmi fihi annahu basharun, kariha yake ilipokauka, anasema alitokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ruya akamwambia wa annahu khairu khalqillahi kullihim, ndo akamfungulia akamaliza burda yote. Sallu ala alhabib. Kwa hivyo anasema ile burda hata upate siri yake lazima kila ubeti urudie Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ukishindwa kabisa, ukiona uzito, soma kila faslu, kila faslu moja. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Hii ni taaliki ya pili. Taaliki ya mwisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa sasa katika masala ya tibi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sana was-sanut shifaun min kulli da. Sana na sanut ni vitu viwili hivi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tiba ya magonjwa yote. Asana ni hii wanaita sanamaki. Sanamaki inatibu maradhi mingi sana na shida nyingi. Wengi wanajua kwamba sanamaki inatibu tu mtu akiwa na shida ya ugumu wa choo na nini, lakini sanamaki, wachilia mbali na mambo mengine, inatibu pia hata aradhi sihria, mambo ya sihiri pia, hasa zile sihiri ambazo kwamba zilizoliwa. Ile sanamaki ukichemsha ikafanyiwa visomo vile vya ibtalu sihri, basi pia inatibu sihiri ambayo kwamba iliyoliwa. Lakini tu hadhari usio ukachukua majani mingi, itakuendesha we mpaka uende ukatundikiwa madrip. Na asanuti ni asali, shifaun min kulli da illa sam, katika riwaya nyingine sema inatibu magonjwa yote isipokuwa mauti peke yake. Unajua kuna baadhi ya watu huwa wanakejeli mambo ya hizi dawa za asili, kwambia unaambiwa dawa hii inatibu maradhi 20, sio maradhi 15. Salala, za hospitali zenyewe hazitibu hivi. Nani alokuambia? Sasa unashangaa dawa moja kuambia inatibu maradhi 20, wakati riwaya zetu zinatuambia kwamba hii sana sanuti shifaun min kulli da, si kuna habatu sauda shifaun. Unajua maana ya shifaun min kulli da? Maanake mtu akitengeneza ile dawa alafu akaandika inatibu maradhi 400, huyo amekosea? Hajakosea, na ni hadithi sahihi. Sasa ukija kupinga labda dawa ametengeneza Sheikh Othman Michael au nani Sheikh Jafar pale mti mkuu ameitibu akasema kwamba inatibu maradhi 20, ukija kumfanyia i'tiradhi, fanya pinga kwanza hizi hadithi, na ni hadithi sahihi, huwezi kuzipinga. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Hii busati la leo lina hatari.
Shukran.
Maustadhi wanaweza hawawezi? Maustadhi wanaweza hawawezi? Sheikh Jafar, unajua unakaribishwaje? Yule anaitwa Ibrahim Minja, huyu anaitwa Sheikh Hassan Shah, huyu anaitwa Sheikh Huseni. Sasa huyu Sheikh Huseni au Sheikh Hassan Shah, nataka utuambie huyu kwao wako wangapi? Kuna wanaume wangapi? Kuna wanawake wangapi? Karibu Sheikh Jafar, karibu. Karibu.
Allahu akbar. Sasa sijui nasema nini, sijui niseme nini. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nami leo kuwepo katika mimbari hii adhim ya ndugu yetu Alhabib Almuazzam Sheikh Uthman Michael hafidhahullah. Kama kawaida yake huwa anaalika miamba mbalimbali kuja kuwapa watu elimu na faida mbalimbali. Tunashukuru, nimekuta kuna mwamba na unguruma hapa, mashallah. Mungu amhifadhi, ampe nguvu na afya tele inshallah. Tuendelee kustafidi kupitia yeye pia inshallah. Ndugu zangu, nimepewa nafasi niseme hapa na mwamba huyu Sheikh wetu Sheikh Uthman Michael. Siku nyingi sijafika katika mimbari hii, nimeimisi kweli kweli, sikuwa na raha toka nirejee safari yangu. Kila siku namwambia ndugu yangu Riaz TV, bwana, lini tunaenda, lini tunaenda, lini tunaenda? Leo alhamdulillah, Mungu amejalia taufiki, njia zimefunguka, tumefika mahala hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukarimu huyu mwamba. Tunaendelea kuwa pamoja na nami niseme tu kwamba watazamaji, tunao watu wengi, mashehe wengi Dar es Salaam, Tanzania, Kenya, Mombasa, sehemu mbalimbali, lakini kila mtu ana tabia zake. Mashehe wengi mashallah wanapenda watu, lakini kuna wengine wanazidi. Mwamba Sheikh Uthman Michael kwa kweli anajitahidi sana utu, anatupenda sana. Jana nilikuwa namzungumzia sehemu kwamba kwenye maulidi mbona kuna baadhi ya maulidi simuoni mwamba. Ndugu yangu akaniambia, bwana, huenda hajaalikwa. Kenda sehemu hujaalikwa, anaweza kutokea bahati mbaya umemgusa mtu kaangusha sahani, utaulizwa kwani wewe kwa kualika nani? Itatia dhiki hii. Kwa hivyo huenda Sheikh Uthman Michael kwenye baadhi ya maulidi hafiki kwa sababu wenyewe tu labda hawamualiki, lakini mtu laini, mtu mwepesi, anapenda watu kweli kweli. Mimi kwa kuwa nimepata fursa hii leo niseme jambo moja ama mawili tu kabla sijampa kionjo mwamba anachokipenda sana cha kujua watu maisha yao. Mwamba Sheikh Hassan hapa, nataka tumjue leo vizuri, yeye na familia yake wakoje. Nikumbushe tu kwamba tupo katika mwezi ambao kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi huu ni mwezi mtukufu sana kwetu pia, kwa kuwa umebeba utukufu, kwa kuwa amezaliwa mtukufu, kipenzi cha umma huu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Langu neno moja tu, wala si kubwa, lakini kubwa. Maulidi zimeshamiri, zimekuwa nyingi sana mashallah. Usia wangu kwa mashekh juu ya maulidi hizi ambazo zinafanyika, tuongeze nafasi na muda basi wa watu kuzungumzia tarehe, historia ya mwamba wa miambani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye maulidi watoto wengi wanahudhuria, lakini pia mpaka wasiyekuwa Waislamu wanahudhuria. Na ifikie mahala tunasema mengi ndio, lakini tuseme basi silsila. Kweli Mtume kazaliwa, ilikuwaje? Makuzi yake ilikuwa vipi? Ndani ya ujana wake Mtume alikuwaje? Lakini pia alipopokea utume alifanyaje? Aliishije na watu? Aliamiliana vipi basi na wake zake, na wafanye biashara, na masikini, na matajiri, na watu wakorofi? Mtume aliishi nao vipi? Yani kila hatua Watu waelezwe kwenye maulidi itakuwa ina faida kubwa. Kiukweli hatusomi, hatufaidi siku hizi kwenye maulidi, pamoja zimejaa siasa nyingi, sizuii kwa sababu siasa pia ni maisha yetu, lakini watu tunahitaji watu wamjue Mtume. Wasiokuwa Waislamu wanatamani wamjue nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetumia mimbari hii kuwakumbusha wafanya maulidi sehemu mbalimbali. Tunapenda maulidi sana, lakini nafasi imekuwa ndogo. Nimehudhuria maulidi 3 4, Sheikh Uthman Michael, alhamdulillah, lakini hatupati muda watu wakaelezwa historia ya ukweli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama waelezaji hawapo, wapo. Sheikh Uthman Michael anajiweza sana, mashallah. We kama nafasi unayo, mimi niambie, nitakuletea mpaka kwenye maulidi yako. Anajitahidi sana, anaweza. Watu wa tarehe wapo. Juzi nilikuwa namsikia Sheikh Abdallah Al-Mundhir wa Mtoro ndani ya hutuba anaelezea tarehe, nikamfuata nikamwambia, Sheikh, haya yalikuwa pia uyaseme kwenye maulidi juzi, hujayasema. Asema nafasi. Allahu Akbar. Lakini ndugu zangu, kiukweli watu wangejua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii kubwa ingeongoka. Sisi tulifanya maulidi pale Mikumi siku mbili tatu Morogoro, mpaka leo watu wanasilimu. Sheikh Uthman, natamani mwakani, mwaka huu nimekusudia sitofanya mambo mengi, lakini mwakani natamani Sheikh Uthman Michael uje inshallah, alafu tukupe nafasi pale umueleze tu Mtume toka anazaliwa, toka mimba yake, toka mimba, alafu anazaliwa, alipozaliwa ilikuwaje mpaka kanyonyeshwa katika mji mwingine, kwa nini ilikuwa hivyo? Wallahi watu wanasilimu kupitia tu maulidi tu, watu wanaingia kwenye Uislamu. Lakini Mtume kipindi ana hasira aliishije na watu waliomkorofisha? Kweli Mtume alitolewa nyongo, tarehe inasema hivyo kweli kabisa, lakini alikuwa mwanadamu, hasira alikuwa anakasirika. Mimi nikumbushe tu, labda na wewe pia ujue, hata na watu wenye hasira Mtume kuna watu waliwafanyia upole, lakini kuna wengine aliwakasirikia kama binadamu. Na hapo ndio ujue kwamba Mtume kweli alikuwa mtu pia, sio malaika. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Utba bin Abu Jahali, mtoto wa Abu Jahali. Aliwekaga azma yeye kwamba Mtume sallam siku moja atamuudhi kupita maudhi, alafu aone atafanyaje. Siku moja alifanya kitu kigumu kidogo, aliloweka matumbo yale ya mbuzi, kondoo, akayafukia sehemu hivi yaoze vizuri, alafu siku moja amvizie Mtume wakati anasali, akamwagie, alafu aone Mtume Muhammad atafanyaje. Kweli siku hiyo alifanikiwa zoezi lake hilo gumu kweli kweli. Hata wewe sio mtume, wewe usingeweza. Alimvizia Mtume anasali, akamwagia lile furushi, matumbo yanafinye finye, yani hivyo yani. Kwa kweli Mtume sallam pale alionyesha uwanadamu wake. Alimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbwa katika mbwa zako siku moja imtafune huyu jamaa. Utba alisikiliza ile dua, alisikiliza. Aliposikiliza ile dua akamrudia Mtume, akaenda kwa babake akajisifu, nimefanya jambo leo baba hujawahi kufanya. Nini? Nimemwagia Mtume matumbo ya mbuzi yaliyooza kwenye kichwa chake wakati anasujudu. Ehe, ikawaje? Ila kuna maneno kaongea hayo, sijui itakuwaje. Kasemaje? Kasema, kanyanyua mikono kama Mwenyezi Mungu, mbwa katika mbwa zako siku moja zimtafune huyo kijana. Kama mwanangu, fanya haraka, kamuombe radhi huyu mwamba. Kamuombe radhi haraka. Mara nyingi akisema vitu vinakuwa. Utba hakuzingatia hilo, akapuuza usia wa baba yake Abu Jahal na ujinga wake, lakini alimwambia akamuombe radhi. Basi ndugu zangu watazamaji, Utba siku moja kulikuwa na msafara wa kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Wakaenda kijiji kimoja hiko, kabla msafara kufika, wakaambiwa kijiji hiki kina simba nyingi, msivuke hapa. Hapa, msivuke hapa. Hivyo wakaamua walale pale. Walipolala usiku, simba wakavamia ule msafara. Utba alivyokuwa mjanja, mapema alilala pembeni wa msafara huko, lakini saa 6, 6, 7 kahama, kahamia katikati ya msafara. Amekumbuka ile dua aliyoombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simba walipokuja walivamia msafara, tafurani ikatimia pale, lakini hakuguswa mtu yoyote. Alitafutwa yeye tu, akaliwa, akaisha basi. Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye tarehe ikielezwa Mtume aliishije na Akikasirika alikuwaje na maudhi yapi yalipelekea akakasirika? Lakini Mtume kafanyiwa vituko vingi, akapigwa, alipigwa mawe Taifu, kila mtu anajua, lakini bado aliwaombea dua njema. Kwenye maulidi, ndugu zangu, tutumie fursa kwa ajili ya watu wasomeshwe basi hii haya maisha ya kiongozi wetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho namalizia, ndugu zangu, kwenye membari hii ya Sheikh Othman Michael, kuna ule mfumo wetu tunahuwa tunaelezana namna gani, au tufanye siku nyingine ile.
Vyovyote tu.
Mimi nadhani inshallah tuipange hii siku nyingine vizuri, kwa sababu siku hizi kuna mpya pia tumekuja nayo. Nadhani Ijumaa ijayo, sema inshallah Ijumaa ijayo kuna mpya sasa hivi tumekuja nazo kama mbili hivi kali sana wallahi. Nimeona kuna sehemu huko watu wanafanyiwa waingizwe kwenye imani tofauti, kwamba Yesu anaweza akaunganisha maisha ya watu. Linachanwa shuka, alafu lile shuka linaombewa, linaombewa, linajiunga. Umeelewa sivyo eh? Kwa hivyo inshallah nitakuja kuonyesha hilo kwamba namna gani watu wanahamasisha dini katika usanii pia. Sio kweli, sio katika uhalisia. Kwa kuwa ni taaluma, ni mambo ambayo yanafanyika mpaka na maandalizi, tutajiandaa, tutakuja na tutaomba shuka moja hapa au kitambaa chochote, tutakichana chana mbele za watu hapa, alafu tutakifanyia maombi, kitajiunga hicho kitambaa. Kishajiunga tayari, baadaye tutatoa tafsiri yake inshallah, ili mradi watu wasije wakadanganywa kwamba kuna kiumbe anaweza akaunganisha maisha ya watu kwa mfano wa kitambaa ambacho kimechanwa kikajiunga. Wallahu waliyutofiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari kubwa. Karibu kae hapo Sheikh. Kaa.
Tarehe ikielezwa mtume aliishije na akikasirika alikuwaje na maudhi yapi yalipelekea akakasirika. Lakini mtume kafanyiwa vituko vingi, akapigwa, alipigwa mawe Taifu, kila mtu anajua, lakini bado aliwaombea dua njema. Kwenye maulidi, ndugu zangu, tutumie fursa kwa ajili ya watu wasomeshwe basi hii haya maisha ya kiongozi wetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho namalizia, ndugu zangu, kwenye membari hii ya Sheikh Othman Michael, kuna ule mfumo wetu tunahuwa tunaelezana namna gani, au tufanye siku nyingine ile.
Vyovyote tu.
Mimi nadhani inshallah tuipange hii siku nyingine vizuri, kwa sababu siku hizi kuna mpya pia tumekuja nayo. Nadhani Ijumaa ijayo, sema inshallah Ijumaa ijayo kuna mpya sasa hivi tumekuja nazo kama mbili hivi kali sana wallahi. Nimeona kuna sehemu huko watu wanafanyiwa waingizwe kwenye imani tofauti, kwamba Yesu anaweza akaunganisha maisha ya watu. Linachanwa shuka, alafu lile shuka linaombewa, linaombewa, linajiunga. Umeelewa sivyo eh? Kwa hivyo inshallah nitakuja kuonyesha hilo kwamba namna gani watu wanahamasisha dini katika usanii pia. Sio kweli, sio katika uhalisia. Kwa kuwa ni taaluma, ni mambo ambayo yanafanyika mpaka na maandalizi, tutajiandaa, tutakuja na tutaomba shuka moja hapa au kitambaa chochote, tutakichana chana mbele za watu hapa, alafu tutakifanyia maombi, kitajiunga hicho kitambaa. Kishajiunga tayari, baadaye tutatoa tafsiri yake inshallah, ili mradi watu wasije wakadanganywa kwamba kuna kiumbe anaweza akaunganisha maisha ya watu kwa mfano wa kitambaa ambacho kimechanwa kikajiunga. Wallahu waliyutofiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari kubwa. Karibu kae hapo Sheikh. Kaa.
سيد الهادي الحبيب محمد. هو السيد الهادي الحبيب محمد. هادي الحبيب محمد.
الحبيب محمد، هذه الحبيب محمد، هذه الحبيب محمد، هذه الحبيب محمد، هذه الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sasa mbona kama Sheikh Jafari ataka kutusomea mashairi bwana?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amin ya rabbal alamin. Hadhiruna na watazamaji wetu kwa ujumla, yaliyosemwa ni mengi mazuri makubwa, yana umuhimu sana ili kuweza kuondoka nayo, lakini sio yaliyosema na yaliyosemwa na yaliyosomwa nayo makubwa mazuri. Shekhe Hudhaifa imamu aliyosoma kama imamu wa Madina, mashallah. Ukiangalia Shekhe Hassan Shaha, kwa kweli haipaswi tena kuingiza ingiza vitu vya ziada, lakini ukiangalia mada zilizozungumzwa toka kwenye khutba na mpaka zilivyotiliwa taaliq na kina Sheikh Shafi, basi mimi nasema hapa tutieni dua tu, tutieni dua ili tuyaendee mengine. Na kiukweli kabisa nyote nawapendeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaye shekhe wetu mzee wetu Sheikh Abubakari, huyu nampendelea hili dua la mwisho atufanyie yeye bil mukhtasar, alafu Sheikh Uthmani uweze kutupa ratiba inayofuata ni ipi. Lakini kwa hapa dua hii namuomba aje Sheikh Abubakari, falatafadhali, njoo kwa niaba.
Naam, Sheikh Abubakar. Allahumma ya
Barakatuh.
salam.
Nashukuru shekhe wangu, mwalimu wangu amenikaribisha kwenye dua. Basi inshallah tutafanya dua hiyo, inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana jami'il hajat wa tutahhirana biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al thana ala ma zalamna, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina man la yarhamna. Allahumma zidna wala tanqusna.
تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وعاطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم يا مقاليد الخير كله بيدي، يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريب. وصلي وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من الظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج همومهم واكشف كروبهم واقض ديونهم وعزر أمطارهم وول عليهم خيارهم ولا تسلط عليهم شرارهم ولا تأخذ بسوء أعمالهم واشف مرضاهم وعافي مبتلاهم وارحم موتاهم وأصلح أحياهم والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير، وثبتنا وإياه بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا وإياهم الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الفقر وعذاب القبر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، واختم لنا بالشهادة عند الموت، وهون علينا سكرات الموت، وتوفنا وأنت راضي عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، كان في الأرض فأخرجه، كان في يدي فأعطنا، كان معسرا فيسره، كان حراما فحلله، وكان نفسا فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، كان قليلا فكثره. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه بلا تعب ولا مشقة. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرة حاجاتي. ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.